Biblia ikitumia ishara hii ya upepo kuhusu Roho Mtakatifu inatufundisha juu ya Roho Mtakatifu aliyepo kote, Roho Mtakatifu aliye kila mahali. Kwa Kiingereza anasema omnipresence spirit. Sasa kama ambavyo tunafahamu ya kwamba upepo upo kila mahali, hakuna mahali ambapo hamna upepo. Kila mahali kuna upepo, iwe ni baharini, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe ni wapi, kila mahali kuna upepo. Angani kuna upepo, kila mahali kuna upepo. Na kwa njia hiyo hiyo maandiko yanatufunulia juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ambapo upo kila mahali. Ndio maana akitumia ishara ya upepo anaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Hakuna mahali ambapo yeye hayupo, kila mahali. Na hiyo ni sifa ya muhimu sana ambayo inamfunua yeye kama Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa ya kuwepo kila mahali. Biblia inaweka bayana kwa habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu wa kila mahali katika kitabu cha Zaburi sura ya 139 na mstari ule wa 7. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Maandiko yanasema ya kwamba hakuna mahali utakapoenda Roho Mtakatifu asiwepo. Hakuna mahali utaenda ujiepushe na uso wake. Ukisikia kujiepusha na uso wake ni kujiepusha kwa uwepo wake.